Wananiita Official Rose D na ni mhabarishaji kupitia Biomedia, sehemu pekee ambayo unahabarika na yale yote ya kihabari, burudani, michezo, siasa na udaku pia, si ndio? Leo tunamwangazia Harmonize, CEO wa pale Kondegang Music bwana. Yeye laana ya Diamond Platnumz tunaona anazidi kumtafuna, Ibraah anazidi kumzalilisha. Kweli malipo ni hapa hapa duniani na siku ingineko. Unaongozana na mimi mpaka tamati, tunaangazia bonge moja ya story ambayo inaonekana kutembea kwa kasi mitandaoni. Hii imekuwa ni interview ambazo alikuwa msanii wa Harmonize katika record label ya kwake ya Konde Music World Award. Hapa tunamzungumzia Ibraah, amekuwa akizifanya, na kwenye hizi interview bana, Ibraah ameonekana akimcharazia sana Harmonize kwa kutoboa siri nyingi, sababu iliyomfanya pia aondoke Konde Music World Award. Kwa mujibu wa Ibraah sasa anadai kwamba Harmonize alikuwa akimnyanyasa sana kimziki, yani alikuwa anajali sana wanawake kuliko maisha ya Ibraah. Hela nyingi Harmonize alikuwa anaona ni bora ahonge kwa wanawake kuliko kusimamia kazi zake, kwa maana ya kwamba kazi za Ibraah. Lakini pia Ibraah amekuwa akidai kwamba Harmonize licha ya kuwa anamkazia Ibraah, lakini akitoa nyimbo yake hela nyingi alikuwa akichukua yeye, na hata show nyingi pia Ibraah alikuwa anafanya na hela haioni. So kiukweli hii imewashangaza wengi sana, ikiwepo mashabiki wa Ibraah. Lakini pia anaongeza kuwa that was pia wasanii ambao walikuwa wanafanya kazi na Harmonize walimkimbia Harmonize, kwa maana ya kwamba alikuwa anawafanyisha kazi alafu pesa ni kidogo. So sasa hivi muziki ni biashara, kila mtu anafanya muziki ili kujikwamua kiuchumi, wote tunafahamu. Sasa inapotokea bosi anakunyonya kwa maslahi yake binafsi, da, inaumiza sana. Ndio maana pia tumeondoka. Lakini pia Ibraah aliweza kuweka wazi ukaribu wake na Diamond Platnumz right now mpaka kufikia hatua watu kuhisi kwamba huenda anaweza kajiunga na WCB Wasafi moja kwa moja ya Diamond Platnumz, licha ya taarifa hizo yeye mwenyewe kwamba hajathibitisha. Lakini kufuatia hayo mambo ambayo Ibraah ameongea, mashabiki wamemvaa Harmonize sasa na kusema kuwa ukweli malipo ni hapa hapa duniani. Maana kipindi Harmonize anaondoka Wasafi alimsema sana Diamond Platnumz, mara ni mshirikina, mara anasupport mapenzi ya jinsia moja, mara alikuwa anamnyonya hela, mara alikuwa anamchukulia mademu zake na mambo kibao kama hayo. Leo hii alikuwa anamwamini na kumpa kipaumbele kuliko wasanii wengine wote aliowasaini kwenye record label yake, anamdhalilisha dhahiri shairi mitandaoni. So kikweli Harmonize alimwamini sana Ibraah, wote tunafahamu kama yeye ambavyo aliaminiwa na Diamond Platnumz kipindi kile yuko Wasafi, lakini ni kama vile laana sasa ile Diamond Platnumz pengine inamtafuna Harmonize right now. Tunaona mziki wake, mashabiki zake pia wamekuwa wakilalamikia kwamba hayupo moto kama ilivyokuwa zamani, nyimbo zake haziendi, yuko busy sana na wanawake wenye mashapu na mambo kama hayo. Hizo zimekuwa ni kauli pia za mashabiki kufuatia hili la Ibraah kuendelea kumchafua Harmonize mitandaoni mara tu baada ya kuondoka katika record label ya kwake. Nini maoni yako katika hili, mfuatiliaji wa Biomedia? Tunaona pia Harmonize majuzi kati ni kama alikuwa anajirudi kwa Diamond Platnumz hadi ikawa ameshaanza kumposti na siku yake ya birthday, kuimba nyimbo zake akiwa live jukwani. Sasa yeye inadhihirisha nini? Pengine anataka kuyamaliza ama lengo ni nini? Mfuatiliaji wa Biomedia, unalipi? Unadhani Ibraah anaweza kujiunga na WCB Wasafi pengine ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz kama ikiwezekana, kama ambavyo wengi wamekuwa wakidhani? Lakini pia vipi, ni kweli kwamba laana ya Diamond Platnumz pengine inaendelea kumtafuna taratibu Harmonize kupitia hayo mambo ambayo Ibraah anaendelea kuyaongea mitandaoni kupitia interview mbalimbali? Andika maoni yako juu ya hele. Hope umeweza kuenjoy. Till next time, update ni nyingi sana, utaendelea kuzipata mara tu baada ya wewe kuwa unatufuatilia kila wakati. Nikukumbusha kusubscribe, kushare, kulike, kucomment, kugusa alama ya kengele, itakuwa inapendeza. Ni mhabarishaji Official Rose D. Till next time, uwe na wakati mwema mtazamaji. Bye bye.